Through the neighbors that are living there in your house.
Kwa wale watu ambao unaishi nao nyumba moja,
What taste they are receiving from you?
Wanapokea ladha gani kutoka kwako?
Hallelujah.
Haleluya.
Are they receiving life or death?
Je, wanapata uzima au mauti?
Hallelujah.
Haleluya.
When you speak to your neighbor, is he living or you make him die?
Unapozungumza na jirani yako, unamfanya aishi au unamfanya afe?
Because life gives life.
Kwa sababu maisha yanaleta uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
The third thing, life is fruitful.
Jambo la tatu, maisha yana matunda.
Life is fruitful.
Maisha yana matunda.
It means life is productive.
Maana yake maisha yanajizalisha.
If you are not productive, that is not life.
Kama wewe haujizalishi, hayo sio maisha.
Because one of the character of a living being has the tendency of multiplying.
Kwa sababu moja ya sifa ya kiumbe hai kina sifa ya kujizalisha, kujiongeza.
So everywhere where is the life, there is fruitfulness.
Kwa hiyo mahali popote ambapo pana maisha kuna matunda.
Jesus said
Yesu anasema
in the book of John 15:16,
kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16.
Jesus said, it is not you who chose me,
Biblia inasema sio ninyi mlionichagua mimi,
but it is I who chose you.
lakini ni mimi niliyowachagua ninyi,
And I appointed you to go and bear fruits,
na nikawaweka ninyi mwende na mkazae matunda,
and your fruit should last.
na matunda yenu yapate kukaa,
That whatever you ask my Father by name, you will be granted.
na chochote mtakachomuomba Baba yangu kwa jina lake atawapatia.
Hallelujah.
Haleluya.
How can we measure a living church?
Tutalipimaje kanisa ambalo lina uhai?
A living church is a fruitful church.
Kanisa lenye uhai ni kanisa lenye matunda.
We can see the fruits from there.
Tunaweza kuona matunda kutoka kwenye hilo kanisa,
The fruit of the Spirit.
tunda la Roho.
But you can see also the fruit of multiplication.
Lakini pia tunaona kuona matunda ya kujiongeza.
You know, there are two types of fruits.
Unajua kuna aina mbili ya matunda.
The fruit that's coming from in you,
Na kuna yale matunda yanayotoka ndani yako,
that is not the fruit of the Spirit.
na hiyo ni yale matunda ya Roho.
But there are fruit that is causing outside things happen.
Na kuna matunda yanayosababisha vitu vya nje vionekane, vitu vizidishwe.
Multiplication. Hallelujah.
Haleluya.
A believer bring a believer.
Mwamini kuwa mwamini.
Hallelujah.
Haleluya.
A believer brings a believer.
Mwamini kumleta mwamini mwingine,
Not a believer bring non-believer.
sio mwamini kumleta mtu asiyeamini.
A believer bring life to non-believers.
Mwamini analeta uzima kwa mtu asiyeamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Because one of the tendencies of a living thing should be fruitful.
Kwa sababu moja ya sifa ya kiumbe hai lazima kiwe na matunda.
In the book of Ezekiel 47 verse 9,
Kitabu cha Ezekiel 47 mstari wa 9.
there will be multitude of fishes.
Hapo kutakuwa na wingi wa samaki.
That fish is not those fish that you make it as a meeting.
Sio wale samaki ambao unawatumia kama mboga.
He's talking about the people.
Hapa inazungumzia watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Where the living water is,
Pale ambapo maji ya uzima yapo,
there will be multiplication of people.
kutakuwa kuna wingi wa watu.
People will come to that living water.
Watu wataenda hapo kwenye chemchemi ya maji.
People will receive life to that living water.
Watu watapata uzima kwenye hayo maji.
That's why the living church cannot fail wherever it goes.
Na ndio maana kanisa lililo hai haliwezi kushindwa mahali popote lilipo,
Because it has the power to give life to the dead.
kwa sababu lina nguvu ya kuleta maisha kwa wale waliokufa.
Hallelujah.
Haleluya.
The living church is the fruit of church.
Kanisa lililo hai ni kanisa lenye matunda,
And that was the original plan of God from the beginning.
na huo ndio mpango wa asili wa Mungu tangu mwanzo.
When we read the book of Genesis 1:28,
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema
the Bible says, after he created a man and his wife,
baada ya Adam na mkewe,
He said, he blessed them and said, be fruitful and multiply.
akawabariki, akawaambia wazaliane na waongezeke.
Hallelujah.
Haleluya.
So God here was not talking about biological multiplication.
Kwa hiyo hapa Mungu alikuwa hazungumzi juu ya kule kuzaliana kwa kibiolojia.
He was talking more than that.
Alikuwa akizungumza zaidi ya hapo.
Biological is one of multiplication.
Pardon?
Biological is one of multiplication. But God was